Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Simba Sports Club umeanza mazungumzo na kiungo wake mchezeshaji Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima kwa ajili ya kumuongezea mkataba mpya na kuendelea kuchezea klabu hiyo yenye maskani yake taa ya Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya kimataifa endapo watatua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Mnyarwanda huyo ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wachezaji wengine ni pamoja na Emmanuel Okwi, Yuko Murshidi, Pascal Wawa, James Kotei pamoja na Nicolas Jan. Niyonzima ambaye alijiunga na Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Young Africans anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote kwa kuwa muda wa mkataba wake sasa ni chini ya miezi 6. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Simba Sports Club zinadai kuwa benchi la ufundi la Simba chini ya kocha mkuu Patrick Aussems ndio waliopendekeza kiungo huyo aongezewe mkataba mwingine wa miaka 2. Kwa kiwango anachoonyesha Niyonzima, hivi kuna kocha atakayependekeza kumwacha katika usajili wa msimu? Ni ngumu, hivyo kiungo huyo ataendelea kubakia kuchezea Simba, alisema mtoa taarifa. Alipoulizwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Swedi Nkwabi kuhusu hilo, alisema muda wa usajili bado, hivyo tumepanga kukutana na kocha hivi karibuni kabla ya ligi kumalizika kwa ajili ya kujadili usajili. Alipotafuta Niyonzima mwenyewe alisema kuwa mimi soka ndio kazi yangu inayoendesha maisha yangu, hivyo nitakuwa tayari kubaki kuchezea Simba kama tutafikia makubaliano mazuri katika maslahi yangu. Basi huyo ni Haruna Niyonzima ambaye amerejea katika kiwango chake bora kabisa cha usakataji kabumbu katika klabu yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Basi kuendelea kupata tetesi mbalimbali za usajili, habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.